Kumbuka jambo hili kubwa linalokwenda kutokea, niko katika mchakato wa kukuandaa. Nimekupa angalizo la kwanza tujihoji, ambalo nilianza kuanzia katika forward na kisha katika segment ya kwanza kama kukuandaa. Sasa angalizo la pili. Katika kuletea angalizo la pili, nitarejelea angalizo la kwanza. Kupitia swali lile nimeuliza nikasema tujiulize, ikiwa ndio punchline ya Dibaji na preface nzima hii, ikiwa ni segment ya pili. Punchline hii ndio ile nimesema, ambayo ndio msingi wa hoja yangu katika kuandaa ili kupokea madini haya kuanzia part 1 inayoanza punde baada ya Dibaji hii. Swali ilikuwa, are we there yet? Are you? Really? Nasema, je, ni kwa aina nature na kiasi scale gani tumefikia maendeleo sahihi, stahiki, binafsi na jumla kama jamii? Mtazamaji, msikilizaji, maneno hayo manne, swali hilo, yaani are we there yet, ndiyo kiini au msingi au substance au punchline. Punchline, punch ni ngumi, lakini line ni mstari ule ambao ndio unakuja kama ngumi au kibomu nitakachotumia kukupigia, kukustua, kukupok, kukutekenya kama jitihada binafsi za kukuamshani moja moja na wote kama jamii. Nasema swali hili, maneno haya manne ni tool nitakayoitumia na ambayo nakusihi uitumie wewe katika kupush this giant idea through a narrow opening. Yes, natambua kutambulisha mawazo mapya, resipi mpya, vyanzo vipya vya elimu, vyanzo vipya, mawazo mapya kimaendeleo na civilization kwa ujumla, nje ya haya matatu tuliopewa na ya kijadi tuliyokuta kwa babu zetu. Jambo hili ni gumu sana. It's like pulling teeth kwa maneno mengine, lakini hapo tasema ni sawa na kujaribu kupenyeza ngamia katika tundu la sindano. Kwa maana, sikiza kwa uzuri. Historia ya utumwa, elimu ya kikoloni, kukata tamaa au apathy na mazoea kati ya manginewe vimeclog, vimeziba vichwani mwetu njia ile iliyo katika bongo zetu, njia ya kupokea mambo mapya nje ya haya. Vimeclog brain zetu na hisia zetu, na hivyo kuacha tundu dogo sana, permeability ndogo sana katika mind zetu mmoja mmoja, kama familia, taasisi na jamii kwa ujumla. Details, fast forward kwa sehemu ya 8, mkini sehemu ya 8 na ya 11. Hilo ni gonjwa kubwa sana, gonjwa kubwa katika jamii yetu. Ilikuwa angalizo la pili hilo, sehemu ya angalizo la pili. Gonjwa hilo la kwanza imesema liko la pili. La kwanza kukata tamaa. Sasa la pili Uliberali, uliberali uliokithiri. Sitii neno kuhusu hili. Maana hii na kuachia kwa mtindo wa DIY, do it yourself. Nenda Bongo Fleva, fungulia TV, social media, angalia top 10, wacha babalao, maana babalao kweli. So msikilize Konde Boy, wacha kwangwaru, wacha kutoa mahari, wachana na gia, kupiga kwake gia, maana hayo mazito kidogo zaidi. Tuanze na kijiti na tujihoji kama jamii. Ujue Konde Boy anakiri waziwazi mbele za watu, tena hata wakubwa, akisema ninakula kijiti. Ticha Konde. Unaona, atarudia sehemu hiyo, sema wacha kwangwaru, wacha Mambo ya kuloa, mambo ya gia, mambo mengine ya uno, wacha kutoa mahari, kijiti. Nasema ninakula kijiti. Ticha Konde. Mbele za watu wazi wazi. Uliberali uliokithiri. La tatu, wapo wahafidhina kati yetu, wahafidhina wa kisiasa pekee, wahafidhina ambao ni mazao ya recipe hii, combination hii ya elimu tulizokuwa nazo. Elimu ya darasani, elimu za kiroho na elimu za jadi. Wahafidhina hawa ni mazao ya elimu hizi hizi. Naona? Nikasema wahafidhina hawa, je, wa kisiasa pekee? Ni kweli hawa tunataja sana maana wana visibility na yumkini siasa zungumzi, lakini tunataja sana hawa. Yumkini kuna sababu,